Sasa hivi mwili wa baba Raila Amolo Odinga unatarajiwa kuingia upande wa Jomo Kenyatta International Airport, na kwenye hii video nataka nikuoneshe vile mtazamaji wangu current situation upande wa Jomo Kenyatta International Airport, mtazamaji wangu, vile watu wanangojea mwili wa baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu baada ya Jomo Kenyatta International Airport mwili wa Raila Odinga unatarajiwa saa 4 kamili kuweza kuwakilishwa mpaka upande wa Lee Funeral Home, mtazamaji wangu. Lakini pia nataka kuonesha pia upande wa Lee Funeral Home vile, mtazamaji wangu, mambo yanaendelea pale, kwa sababu mtazamaji wangu, baada ya Lee Funeral Home, mtazamaji wangu, kama vile nilikuwa nimekuonesha tu, utakuwa na public viewing in parliament saa 6 kamili siku hii ya leo. Ama kwacha nikupe hiyo program kwa ufupi kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi. Kama vile unaona hapo kwa screen, mwili wa Raila Odinga unatarajiwa kufika hapa nchini Kenya sasa hivi, lakini pia saa 4 kamili utaelekea upande wa Lee Funeral Home. Saa 6 kamili itakuwa ni public viewing in parliament, lakini pia Friday itakuwa ni a state funeral service at Nyayo Stadium. Lakini pia mtazamaji wangu, kumbuka kwamba hii Friday, mtazamaji wangu, serikali imeweza kutangaza kama public holiday ili Wakenya waweze kusherekea baba Raila Amolo Odinga kwa ile kazi ambayo aliweza kuifanya hapa nchini Kenya. Kama vile unaona hapo kwa screen, Saturday itakuwa ni Raila body will leave for Kisumu early in the morning. Kuanzia asubuhi mpaka saa 9 utakuwa mwili wa Raila Odinga unafanya public viewing upande wa Kisumu. Lakini pia mtazamaji wangu, after the body shall be moved to Bondo. Baada ya hapo mwili wake utaweza kuondolewa kuelekea upande wa Bondo, mahali ambapo Sunday sasa mwili wake utaweza kupumzishwa upande wa Bondo, mtazamaji wangu, ama upande wa Bondo huko nyumbani, na hapa ndio Raila Odinga ataweza kupumzishwa.
Nikaa alipoisoniwa. So mama ya Raila ndio ule. Mama Mary Odhiambo Odinga alikufa 1984. Huyu ndo mama yake. Mama ya Raila alizikwa hapa. Huyu ni dada yake. Ule pia ni dada yake. Sasa hii ndio ya Fidel. Hii ndio ilionyeshwa kwa nini vizuri. Hii ndio ya Fidel. Fidel.
So mtazamaji wangu, kifo cha baba Raila Amolo Odinga kinaendelea kuumiza watu wengi, sana sana wale wafuasi wake, kama wale watu wa Jacaranda, mtazamaji wangu, wameweza kuumia sana baada ya baba Raila Amolo Odinga kuweza kupoteza maisha yake.
Baba! Baba amuka! Baba! Tunakuhitaji! Baba, umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai. Walai, mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person. Au ungechukua baba.
Ulikuwa kinga, utauliwa vijana, utaenda. Ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga. Agwambo, ulikuwa kinga.
Ameua Agwambo.
Tunataka kujua Raila alikufa siku gani?
Nani ameua Agwambo? Raila hakufangi.
Raila hawezi kufa.
Hawezi kufa. Nani wa Agwambo? Nani wa Agwambo?
Raila, Raila. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ongea.
Tunataka kujua hivi, Raila Amolo Odinga, the political enigma, alikufa siku gani?
Na nani alimuua? Nani alimuua?
Raila nani ameua? Kwani kufanya kazi na Ruto Raila anakufa.
Bila hiyo hakuna amani. Bila hiyo hakuna amani.
Kwani bila yeye bila kazi?
Not.
Juzi Kalonzo ikiwa hapa Uhuru Park aliuliza kwa nini bandera iko hapa nusu. Aliuliza Mr. Ruto, Mr. President, tuambie nani amekufa kwa sababu bandera iko half. Saa hii tunamwambia saa hii Raila amekufa, tuwezi kubali, tuko ready.
First, I'll start by saying Raila Baba, Raila Mwana, Raila Roho Mtakatifu. On my side, with my words, we will not tolerate words that were uttered by the Deputy President of Kenya, Kithure Kindiki, that people are ill willing for Raila death. How did he know that Raila is sick? How did he know? Kindiki, you have to tell us. And we as the people of Kenya and the people from Siaya, we are not accepting anymore. We will not accept anything until they explain to us.
Mimi kama mfuasi wa Raila ambaye nimekaa
So mtazamaji wangu, hiyo ndiyo hali ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, Kenya imempoteza mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi sana. Mtazamaji wangu, kuanzia jana, leo na kesho na kesho kutwa, mtazamaji wangu, hata ukiangalia watu unaona kwamba kweli kuna kitu ambacho kimeweza kutokea hapa nchini Kenya. Nimeona State House tayari wameweza kupeperusha bendera nusu ili kuweza kumwona baba Raila Amolo Odinga, lakini pia wacha hiyo sasa ya State House, ukiangalia tu mtaani vile watu wako na huzuni, ukiangalia mitaa ambayo sana sana imekuwa ikimpenda Raila Odinga kama Kibra na sehemu zingine kama hizo, unaona kwamba watu wako na huzuni, watu hawako sawa kabisa. Yani watu yani hata mataifa ya kigeni inaona kwamba kweli Kenya imempoteza kiongozi, mtazamaji wangu, kiongozi ambaye alikuwa anapendwa sana hapa nchini Kenya na Wakenya wengi walikuwa wanampenda Raila Amolo Odinga, licha ya kuwa the last minute alipojoin serikali ya William Ruto alianza kupata zile challenges kwa sababu Wakenya walianza kumuona kama msaliti msaliti, lakini hiyo ilikuwa ni kidogo, haingeweza kufunika ile uzuri Raila Odinga ameweza kufanya kabla ya kuja kujoin serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema kwamba Raila Odinga alipojoin serikali ya William Ruto ndio aliharibu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo haiwezi ikazuia ama hiyo haiwezi ikafunika ile mambo ambayo tulikuwa tunaona, ile ambayo Raila Odinga alikuwa amefanya hata kabla hajakuja kujoin serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea. Mtazamaji wangu, nitakuwa hapa mpaka jioni ni kuhakikisha kwamba nimekufahamisha kile chochote ambacho kinaendelea upande wa Jomo Kenyatta International Airport, upande wa Lee Funeral Home na sehemu tofauti tofauti. Mtazamaji wangu, ni kuoneshe vile shughuli inaendelea, kwa sababu mambo yanazidi kuharibika tena zaidi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa, bye bye.